Amesilimu kwa kuona nini? Ameyaona yapi kwenye mwili wa Firauni yakamfanya asilimu? Ametoka kafiri, msomi, physician, profesa wa tiba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, leo ni Ramadhani 6 mwaka 1432, sawa na tarehe 8, tarehe 6, tarehe 7. Leo Ramadhani 7. Leo Ramadhani 7 mwaka 1432, sawa na tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2011. Tunaendelea na darsa letu la maelezo ya Qur'ani. Jana tulichukua kipindi kizima kuona zile sababu zilizopelekea wapinzani wa Qur'ani waitie shaka Qur'ani. Sasa leo tutatizama zile hoja zinazoithibitisha Qur'ani kuwa ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni uteremsho wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zile hoja zinazothibitisha Qur'ani haikutiwa mkono wa mtu, ni uteremsho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na hata sasa Qur'ani haijaingiliwa na mkono wa mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremsha kila mtume aliyemteremsha, alimpa muujiza wa namna yake. Tunasoma miujiza ya Nabii Musa alayhi salam za kupiga fimbo mawe maji yakatoka, kupiga fimbo bahari ikagawanyika ikapatikana njia ya nchi kavu, kutupa fimbo yake ikageuka nyoka. Tunasoma, tunaambiwa katika Qur'ani miujiza ya Nabii Isa, amefufua watu waliokufa, amewaponesha watu wenye magonjwa ya kushindikana, na miujiza ya kina Nuhu na mitume wengine. Mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa na miujiza mikubwa, lakini pia walikuwa na miujiza midogo, miujiza ya kawaida. Moja ya muujiza mkubwa kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni Qur'ani. Ukiulizwa ni upi muujiza wa mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja nikitazama muhadhara wa Sheikh Mazinge, Mkristo mmoja akajisifu miujiza ya Nabii Isa, alifufua, alifanya hivi, wenye mambalanga wakapona. Suala akauliza, ni upi muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akaambiwa muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani.
Kwa hiyo muujiza wetu mkubwa, muujiza wa zama hizi ambao Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamekubali ni muujiza, hauna mfano wake katika ulimwengu huu, ni Qur'ani. Ule muujiza wa Qur'ani ndio unaothibitisha usahihi wake. Muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Hoja ya kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutojua kusoma na kuandika. Sifa moja ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama mpaka anateremshiwa wahai wa kwanza wa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Sisi leo huona muujiza kakipatikana katoto kadogo kasikotarajiwa kwa umri wake, pengine kusoma Qur'ani kiasi fulani kinyume na matarajio ya umri wake, sisi huona yale ni maajabu. Juzi mji wetu wa Mwanza kalipita katoto kadogo kanasoma Qur'ani, kanatoa mawaidha, na watu wakaona ni maajabu, wakapanga foleni kuombewa dua kwa pesa. Unafika mbele yake unapiga magoti kama kanisani, katoto kanakushika kichwa, kanasoma dua kadiri ya hela yako. Iko dua ya 500, ilikuwako dua ya 1000, ikaweko dua mpaka ya 100,000. Kadiri ya hela yako ndiyo uzito wa dua yenyewe. Kwa nini tulifika hapa? Tulimuona mtoto yule kwa umri wake hastahili kuwa na mambo makubwa namna ile katika kichwa chake. Ni muujiza, tunaona ni maajabu. Ukitizama Peace TV, TV ya Dr. Zakir Naik India, hufika kipindi hadhara kubwa ya watu inahutubiwa na kitoto cha miaka 7. Hadhara ya watu wazima unaiona mpaka huoni mwisho. Kitoto kilichosimama kuhutubia, kitoto kidogo miaka 7, kinazungumza muda mrefu, masaa 2, kinaulizwa na maswali, waulizaji wanadhani masala yale ni magumu. Kitoto kinayajibu masala yale. Kitoto cha kike vipo na vitoto vya kiume. Watu wanaona maajabu. Kijana mmoja miaka 12 alikuja tembea University of Dar es Salaam. Ni Mkenya, ni kitoto cha Kenya. Kilikuja kutoa muhadhara, kitoto cha Kenya miaka 12. Watu walijaa Nkrumah Hall kuja kuona maajabu. Mtoto mdogo miaka 12 ni muhadhiri chuo kikuu, amemaliza digrii 2, anafanya PhD. Miaka 12 kwetu sijui ndo yuko darasa la 6, sijui la ngapi, anafanya digrii ya 3 ya PhD.
Siku moja Channel 10 ilimuonesha mtoto binti, tena binti wa Kiislamu mdogo, na watu wakaruhusiwa kupiga simu wamuulize maswali. Maswali yenyewe ya hesabu, wanamuuliza hesabu, nusu ongeza robo ongeza thurusi, sijui gawa kwa ngapi. Ukimaliza swali lako sekunde 3 anakuambia jibu lake ni hili. Muujiza. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anateremsha muujiza kwa binadamu. Muujiza mkubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza ni yeye kutoa ujumbe, kutoa ujumbe mkubwa, ujumbe sahihi katika staili ambayo haijawahi kupatikana ulimwenguni, katika lafudhi, lahaja haijapatikana ulimwenguni, kuzungumzia mambo makubwa ya kiulimwengu, mambo makubwa ya kinafsi, na anayeyazungumza akawa hajui kusoma na hajui kuandika. Muujiza huu ulipingwa katikati, mustashirikina orientalisti waliupinga. Leo hata makafiri wameanza kuandika, na wengine wanaandika katika mtazamo ule ule. Inawezekanaje mtu asiyejua kusoma na kuandika akaweza kuyazungumza mambo haya? Mambo haya haiwezekani, ni muujiza. Mmoja wa anayethibitisha leo ni msomi wa Kiingereza George Bernard Shaw. George Bernard Shaw amechunguza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema haiwezekani, haiwezekani abadan, huyu akawa hajui kusoma na kuandika. Kisha akayasema haya, haiwezekani kwa sababu huu ni muujiza. Muujiza si uchawi. Uchawi ni kiini macho. Uchawi ni abrakadabra, kekundu keusi, hujui kalikopotelea. Muujiza si uchawi. Muujiza ni kule kubadilishwa kanuni za maumbile. Muujiza ni jambo lolote ambalo haliendani na kanuni za maumbile. Kanuni ya maumbile, mwanadamu anatembea juu ya kitu, juu ya kitu, iwe juu ya meza. Husangai mwanadamu akitembea juu ya meza. Husangai mwanadamu akitembea juu ya ardhi. Husangai mwanadamu akitembea juu ya paa la nyumba. Husangai mwanadamu akitembea juu ya gorofa. Utasangaa mwanadamu akitembea hewani. Huo ni muujiza, umepinduka kanuni ya kimaumbile. Hapa tulipo tumuone mtu anakuja, lakini anatembea hewani. Kuna watu watamtazama, wengine watakimbia. Kwa nini wanakimbia? Si kitu cha kawaida. Muujiza ni matendo anayotenda mwanadamu yanapinduka kanuni za kimaumbile. Nabii Isa alayhi salam ni muujiza. Mtu huzaliwa na watu wawili. Nabii Isa amezaliwa na mtu mmoja peke yake.
Imewezekana vipi? Muujiza. Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefanya muujiza. Moja katika safari zake, yeye na maswahaba wakashikwa na kiu, na walikuwa hawana chakula. Kiu kimewashika, chakula hawana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, twendeni nyumba ile tutapata chakula. Wakaenda wakamkuta bi mkubwa mmoja akiitwa Ummu Maabadi. Tunaomba chakula, chakula hakuna. Basi tupe mbuzi wako tumkamue maziwa. Mbuzi hatoi maziwa leo, miaka kadhaa mbuzi hatoi maziwa. Sasa mlete hivyo hivyo. Mbuzi akaletwa, zikashikwa chuchu, zikakamuliwa, yakatoka maziwa. Akanywa Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake wakanywa, na Ummu Maabadi akanywa. Likabakia gumzo la muujiza, na mengine mengi amefanya, lakini muujiza mkubwa ni Qur'ani. Na moja, ujumbe wa Qur'ani, staili yake ya Qur'ani, lafudhi na lahaja zake za Qur'ani imepituka kanuni ya kimaumbile. Kila aliyeisikiliza Qur'ani tangu majini wa Nasbin, surati Jin, wamepita majini wa Nasbin wakaisikiliza Qur'ani, wakaenda kuwaambia wenzao, kwa hakika tumesikiliza Qur'ani ya ajabu, ya ajabu, imepituka kanuni za kimaumbile. Makafiri wa Kikureishi waliwazuia watu wao wasisikilize Qur'ani. Ikisomwa Qur'ani ninyi zibeni masikio, kwa sababu ni jambo la ajabu, ukiisikiliza imekuchota. Hili linalozungumzwa la ajabu limetokana na mtu asiyejua kusoma na kuandika. Mfano huu ukiuleta leo, umkute mtu mjuae hajui kusoma na kuandika, awe anazungumza mambo yanayowazidi wasomi unaowaamini, yule mtu utamtazamaje? Hakwenda shule, ukamletea gazeti hajui kusoma, ukamletea kitabu anakwambia hajui kusoma, lakini ukimsikiliza anayoyasema yamewazidi wasomi unaowaamini ni wasomi. Yale anayoyasema na mtu mwenyewe utamuona ni muujiza, imepituka kanuni za kimaumbile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika sura ya 7 aya ya 158, anasema kul, waambie, kul, waambie. Katika Qur'ani linapoanza tamko la kul, kinachofuata ni ujumbe mzito usiokuwa wa kawaida. Qul ya ayuhal kafirun, sema, waambie. Manake jambo lenyewe ugumu wake linataka ujasiri wa nafsi, jambo zito. Makafiri ndio wanaotawala, makafiri ndio wanaodhibiti jamii. Wamekuijia, wanataka ushirikiane nao.
Wewe huna watu wengi wa kupigana na makafiri, wewe huna silaha zozote za kupambana na makafiri. Wanasema bwana, tushirikiane, Mungu wako tumwabudu, tukimaliza uje kumwabudu Mungu wetu. Inataka ujasiri. Marekani alimtaka Osama bin Laden. Osama bin Laden akiishi Sudani. Watu wa Sudani wakaambiwa tunamtaka Osama bin Laden. Ilikuwa inatakiwa ujasiri kumwambia Marekani sikupi Osama bin Laden. Sudani kubakia salama, wakamuomba Osama aondoke, walau waseme hayuko. Akaondoka akaenda Afghanistan. Marekani akamwambia Mula Omar Muhammad, namtaka. Inataka ujasiri Mula kusema simtoi, usipomtoa na kupiga, na anayesema na kupiga unamjua, nipige lakini simtoi. Ujasiri. Ujasiri huu ndio huu Mtume swalla salam anaambiwa kul, usisite site, usisite site, waambie hivi hivi, waambie ninyi makafiri, la a'budu ma ta'budun lakum dinukum waliya din thumma fasbiru, kisha subiri yatokanayo. Na hapa anaambiwa kul, waambie ya ayuhannas, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, jamian, wote, alladhi lahu mulku samawati wal ardh, kwake yeye huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mmiliki wa mbingu na ardhi. La ilaha illa huwa, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Yuhyi wa yumit, yeye ndiyo hutoa uhai na hufisha. Faaminu billah wa rasulihi, bas ninyi muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake Nabii al-Ummi, mtume al-Ummi asiyejua kusoma na kuandika. Anawaeleza ujumbe na sifa yake, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Al-Ummi, Waarabu anaelewa ni lugha yao, al-Ummi asiyejua kusoma na kuandika. Muaminini huyo mtume. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno yake. Fattabi'u la'allakum tahtadun, bas mfuateni mtume huyo, huenda kwa kumfuata ninyi mkafaulu. Nabii al-Ummi. Kiarabu al-Ummi ni mtu asiyejua kusoma na kuandika, lakini si mjinga. Al-Ummi ni mtu hajui kusoma na kuandika, lakini si mtu mjinga. Tanzania mjinga ni yule asiyejua kusoma na kuandika, na mtu aliyefuta ujinga ni yule aliyejua kusoma na kuandika. Tafsiri ya Tanzania. Tanzania yoyote asiyejua kusoma na kuandika ni mjinga. Nyerere alianzisha operation ya kufuta ujinga.
Kufuta ujinga according to Nyerere ni kuwafanya Watanzania wajue kusoma na kuandika. Kwa hiyo Watanzania darasa la saba liliwatosha. Ilikuwa darasa la saba ni haki yao, na mtihani wa wakati huo pamoja na hesabu na Kiingereza, lakini kubwa lililokuwa likipimwa ni kujua kusoma na kuandika. Wewe ukijua kusoma na kuandika, wewe si mjinga, si mjinga. Zamani kabla ya mabadiliko ya katiba, sifa kubwa ya kugombea urais wa Tanzania ilikuwa ni moja tu, kujua kusoma na kuandika. Kiislamu unaweza ukawa hujui kusoma na ukawa hujui kuandika, lakini usiwe mjinga. Si mnanielewa vizuri eh? Usiwe mjinga. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kusoma wala kuandika, lakini hakuwa mjinga. Ujinga katika lugha ya Kiislamu umeitwa ajahilia, aljahil. Kiislamu mjinga anaitwa jahili, na jahil si ambaye hajui kusoma na kuandika. Waislamu tuelewe maneno, concept. Kiislamu unaweza wewe ukawa na PhD, you are a philosophy doctor from the certain university, na Kiislamu ukaitwa we mjinga. Kitanzania we msomi, Kiislamu we mjinga. Mjinga na PhD yako, wewe ni mjinga na uprofesa wako. Ukija mbele ya Waislamu wakakutazama wakakuelewa, wanasema jahil, huyu ni jahili, mjinga. Sasa we usikasirike, mi mjinga, profesa wa chuo kikuu, mjinga. Uislamu unatumia tafsiri ya maneno yake. Kama wewe hujui uhusiano wako wewe na aliyekuumba, ikiwa wewe hujui wajibu wako wewe na aliyekuumba, hujui wewe ni nani, wapi ulitoka, kwa sababu gani uliletwa duniani ukawa hai, hata kama una PhD, Kiislamu wewe ni jahil, wewe ni mjinga. Tanzania wako Waislamu wengi wajinga, ingawa wana PhD za vyuo vikuu. Kwa nini ni wajinga? Hawamjui muumba wao, hawamwabudu muumba wao, hawajui wajibu wao wao kama Waislamu kwa muumba wao ni upi. Kiislamu wale wameitwa ni wajinga, watu wasiofuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yao ya kila siku. Hata kama wamesoma wakapindukia, lakini maisha yao si mfano hai wa kufuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wale ni wajinga. Taifa lolote lililosimama lakini ni taifa haliendeshwi kwa mujibu na taratibu za Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, taifa lile ni taifa la jahilia, hata kama litakuwa na vyuo vikuu na maprofesa mamilioni. Ujinga Kiislamu si kutojua kusoma na kuandika. Ujinga Kiislamu ni mtu kutomwabudu Mola wake katika maisha yake ya kila siku. Kiislamu al-ummi Hajui kusoma na kuandika, lakini anajua mahusiano yake yeye na Muumba. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallama ameyajua haya, hajabaathiwa utume. Haya ameyajua, hajabaathiwa utume, ameyajua haya na akaanza kuyatekeleza. Watoto wenzake wanakwenda uchi, yeye haendi uchi. Watoto wenzake wanaabudu masanamu, yeye haabudu masanamu. Jamii yake inakula riba, yeye hali riba. Mpaka jamii yake ikamjua, ikamwita huwa al-Amin al-Sadiq. Anaijiwa na Jibril kupewa utume, Muhammad amekwishajua mahusiano na Mola wake. Sasa hapa anawaambia kul, waambie. Wakati huo ni hatari, ukisema mtume wa Allah ni hatari. Kul, usipepese, waambie ya ayuhannas, watu wote, enyi watu wote. Hapa sasa sio ya ayuhal kafirun, sio ya ahl, hapa ni ya ayuhannas, enyi watu. Watu gani? Watu wote, wa makabila yote, wa nchi zote, wa namna zote, mithali wao ni watu. Waambie, waambie, inni, mimi, rasulullahi ilaikum, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nini. Jamian, jamian inakuja kama vile ya ayuhannasu haikutosha, ilitosha tu ya ayuhannasu mkajua ni watu wote, lakini inakuja kutia msisitizo jamian, wote. Inna ma'al usri yusra, kama haitoshi inakuja fa inna ma'al usri yusra, testification. Kila penye ugumu patakuja wepesi. Na aminini hivi hivi, kila penye ugumu patakuja wepesi. Walal akhiratu khairu laka minal ula wala saufa yu'tika rabbuka fatardha. Mwisho wako sasa ni dhiki, sasa ni shida, lakini mwisho wako utakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo wako. Walal akhiratu khairu laka minal ula. Sasa hivi ni matatizo, mnapigwa, mnadhulumiwa, mnanyonyorewa, wala tahinu wala tahzanu, simameni hivyo hivyo. Kwa nini? Mwisho utakuwa mzuri kuliko huu mwanzo wenu, na zaidi Allah atakupeni mpaka mridhike. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Vumilieni sasa shida hizi, hizi ni mwanzo. Simameni imara, mwisho wenu utakuwa mzuri, na mwisho wenu Allah atakupeni mnayoyahitajia mpaka mridhike. Na hapa panatiwa msisitizo, ni kama ya ayuhanasu haitoshi, Allah anasisitiza jamian, wote, wazungu, Wahindi, Wachina, Waarabu. Mwenyezi Mungu ambaye alladhi lahul mulku samawati wal ardh, anayemiliki mbingu, anayemiliki ardhi na anayemiliki yote yaliyomo. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, hakuna Allah isipokuwa yeye, huleta uhai na ufisha. Faaminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Ni muujiza wa kwanza unaonesha Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Canada palikuwa na profesa mmoja embryologist. Embryologist ni profesa anayehusiana na mambo ya uzazi, mambo ya uzazi, embryologist, akiitwa Profesa Keith Moore.
Keith Moore. Profesa Keith Moore ndiye mwanasayansi aliyegundua artificial insemination, a first man on earth to invest artificial insemination. Artificial insemination maana yake nini? Artificial insemination ni kuchukua mbegu ya kiume kwa mwanaume na kuchukua mbegu ya mwanamke kwa mwanamke, unazipeleka maabara kuzipandikiza kwenye maabara, kwenye chupa, kisha mtoto anaanza kukua kwenye chupa. Alipogundua artificial insemination, Keith Moore akaendeleza elimu ya incubator. Kiswahili wanaita kiatamizi. Incubator ni ile chupa inayohifadhi joto inayopelekea kiumbe kufikia ukomavu wake. Zinachukuliwa mbegu kwa mama na baba, zinapandikizwa kwenye chupa, zinawekwa kwenye incubator. Incubator inatoa joto lile lile la mama. Incubator inalisha chakula kama chakula cha mama. Incubator inafanya kazi zote ambazo tumbo la mama linafanya, mpaka inafika wakati mtoto yule chupa inavunjwa, anatolewa mtoto kutoka kwenye chupa. Profesa Keith Moore akaandika kitabu Embryological Growth. Kitabu kikawa maarufu sana duniani. Keith Moore katika kitabu kile anasema mbegu zikishaunganika, fertilization ikishafanyika ndani ya tumbo la mama, mabadiliko ya kiumbe kile kipya inachukua siku 40 kuundergo anachokiita a total change. Kisha kiumbe kile kinaingia hatua ya pili. Hatua ya kwanza kuendea ya pili siku 40. Hatua ya pili kwenda ya tatu siku 40. Hatua ya tatu kwenda ya nne siku 40. Baada ya siku fulani, miezi fulani, kitoto kimekamilika, kinazaliwa. Akaandika kitabu kinaitwa Embryological Growth, The Miracle of Human Growth. Kitabu kikawa published duniani, kikavuta hisia za wanasayansi duniani. Al-Azhar wakakipata kile kitabu cha Profesa Keith Moore, wakakisoma. Yeye alivyojisifu ndani ya kitabu hicho, lakini si tu yeye kujisifu, lakini alivyosifiwa na wenzake, the eminent scholar of our century, Keith Moore, a scientist beyond imagination, Telegraph, a peculiar and unique scientist in the globe, Washington Post. Al-Azhar wakasoma ile kazi yake, wakaona wamgharamie, wamwite aje atoe muhadhara. Akaenda Al-Azhar Misri, akatoa muhadhara. Alivyogundua siku 40, siku 40, siku 40, anamaliza muhadhara, profesa wa Al-Azhar anamwambia, haya hujagundua, haya yote uliyoyasema exactly ulivyosema, haya yamesemwa karne ya saba. Karne ya saba yamesemwa Na mtu hakujua kusoma wala kuandika, ameyasema karne ya 7 na yamo ndani ya kitabu chetu Waislamu kinachoitwa Qur'an. Akasomewa ile aya maarufu Allah anaposema mudhuatan, sijui mudhuatun lahama, mpaka mwisho, aya maarufu. Aliposomewa ile aya ni steji zile zile, pande la damu, pande la damu, tunavika nyama, tunavika mifupa, tunafanya hivi, mtoto anazaliwa vile vile exactly. Yamesemwa na Mtume swalla salama karne ya 7, Nabii Umi. Akapewa na hadithi. Hadithi ndio ilomaliza kabisa. Hadithi yenyewe inazungumza hatua zile zile, lakini kwa hesabu ile ile, siku 40 steji hii, siku 40 steji hii, siku 40 steji hii. Na ndiyo maana Kiislamu mama aliyejifungua lala hutakasika damu ya uzazi siku 40. Na sisi Waswahili siku ya 40 mama anatakasika, tunaita Waislamu kula wali, na shekhe anampeleka mama bafuni kumwogesha. Siku 40. Keith Moore anasema I don't believe. Anasema yes, sisi Waislamu si kitu kipya. Kipya Marekani, kipya Washington Post. Kitu hiki kipya New York sijui nini. Kitu hiki kipya Wall Street Magazine kipya. Huku mashariki si kitu kipya. Karne ya 7 kimesemwa na Nabii Umi asiyejua kusoma na kuandika. Keith Moore akakubali kitabu chake kifanyiwe editing, na editing yenyewe wa Misri wa Al-Azhar watie hadithi na aya za Qur'ani kwenye kitabu chake, na akakubali kitabu kile kibadilishwe jina, badala ya kuitwa Embryonic Growth, The Miracle of Man's Growth, kiitwe Embryonic Growth in the Quran. Na leo kitabu kile kinaitwa Embryonic Growth in the Quran, kina aya na hadithi za Mtume. Ingawa Keith Moore hakusilimu, lakini alikubali ukweli na muujiza wa Qur'an. Kuna Mfaransa amesilimu, Maurice Bucaille. Maurice Bucaille Mfaransa, physician, ni daktari, ndiyo daktari peke yake katika ulimwengu aliyeitwa Misri. Ule mwili Allah aliyotuachia tujifunze, mwili wa Farao upo Misri mpaka sasa. Mwili wa Farao ule mwili ulianza kuoza, wataalamu wa tiba physician wakaitwa wakashindwa, akaitwa Profesa Maurice Bucaille kuutibu ule mwili usioze usiharibike. Amekwenda Misri kutibu mwili wa Firauni akiwa kafiri, Maurice Bucaille. Baada ya kazi ile kwisha, ameondoka akiwa Muislamu. Na moja ya kazi yake aliyofanya ni kuuambia ulimwengu. Ana kitabu chake kinaitwa The Quran, The Bible and the Science, Maurice Bucaille. Pia ana kitabu chake anampinga Darwin. Darwin aliandika kitabu The Origin of the Species, akasema mtu alitokana na nyani, ile evolution process. Charles Darwin 1929 anaandika kitabu Origin of the Species. Maurice Bucaille amesilimu, anamjibu Charles Darwin. Yeye kitabu chake akaandika What Origin of Man, Maurice Bucaille anamwambia Darwin, mwanadamu wa Kiislamu.
Bucaille amesilimu kwa kuona nini? Ameyaona yapi kwenye mwili wa Firauni yakamfanya asilimu? Ametoka kafiri, msomi, physician, profesa wa tiba, amemaliza kumtibu Firauni, akatoka Misri amesilimu, na aliporudi kwao akawaandikia makafiri wote wa duniani the Bible, the Quran and science.
Akawaandikia the origin of man, akawaandikia Quran and the modern science. Aliona nini?
Aliyoyaona msomi akasilimu yametoka kwa Nabii Umii asiyejua kusoma na kuandika karne ya 7. Ameona nini?
Inshallah kesho tutamuona Maurice Bucaille. Kesho inshallah. Kwa ratiba maalumu ya leo nitaishia hapa, na leo hakuna maswali. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.